Pale ambapo niliishia ndipo ambapo naanzia kwa kuweza kukazia baada ya taarifa mbalimbali ambazo zimekuwepo za usajili. Hongera sana kwa klabu ya soka ya Yanga kwa usajili ambao wameendelea kuweza kuufanya ama kwa usajili ambao unaendelea mpaka hivi sasa ya nyota mbalimbali. Kweli ile kauli waliosema kwamba wanasajili wachezaji kutoka ligi bora inawezekana inafanya kazi kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa. Wamekamilisha usajili wa Farid Musa aliyekuwa akicheza nchini Uhispania, Tenerife tena, yani ligi za Uhispania huko. Kwa hiyo inawezekana ni ligi bora kweli kama ambavyo Yanga walisema. Sasa taarifa nilionayo ni kuhusiana na kiungo mwingine ambaye ameiomba klabu yake kuweza kukubali ofa ya Yanga ya kuweza kumwachia yeye kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria, ambako klabu yake inaonekana kuweza kumbania hivi lakini mchezaji mwenyewe ameamua kuweza kuandika barua hiyo kwa ajili ya kuweza kuwaambia mabosi kwamba jamani, mimi niko tayari kwenda kucheza Yanga, naomba muipokee ofa ya watani ya mabingwa hao wa kihistoria. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa wote ambao wameendelea kuweza kuiacha maoni yao, na hapa nikwambie ndiyo sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zenye uhakika zaidi kutokea nyumbani nchini Tanzania. Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram itatosha pia. Ukitufollow huko utakuwa unaweza kupata baadhi ya updates, au unaweza kunifollow mimi kwenye Instagram pamoja na Twitter, kurasa zangu binafsi natumia jina moja au napatikana kwa jina la Realboy Eva, REALBOY EVA Eva. Niaje, niko tayari kuweza kukufahamisha yale ambayo yanaendelea. Kiungo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, amzungumzia Abubakari Salum Sure Boy ambaye ameandika barua kwa Azam akiomba kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo, ama akiomba kuweza kupewa ruhusa ya kuondoka ndani ya Azam. Kiungo mkongwe huyo Salumu Abubakar Sure Boy ameiandikia barua klabu yake ya Azam akiomba wasikilize ofa ya mabingwa wa kihistoria Yanga ambao wameomba huduma ya mchezaji huyo mwenye mkataba wa mwaka mmoja mpaka hivi sasa ndani ya Azam, ambao walipokea ofa ya shilingi milioni 20 kutoka kwa Yanga wakihitaji huduma ya kiungo huyo mkongwe, lakini Azam wakagoma. Yanga wakaongeza na kufikia milioni 35, lakini Azam wakasema kwamba wanataka milioni 70, na taarifa zinasema kwamba Yanga wako tayari sasa kuweza kutoa dau la shilingi milioni 50 ili kuweza kuinasa saini ya Abubakari Salum Sure Boy, na ndipo Sure Boy ameona bwana kama wanamchelewesha hivi, ameamua kuweza kuingilia kati jambo hili na kuiomba klabu yake hiyo ambayo amedumu kwa zaidi ya miaka 12 imruhusu akapate changamoto nyingine huko Jangwani. Na awali aliwahi kuweza kuongea na viongozi wake kwa mdomo, akatuma na ujumbe mfupi wa simu, lakini leo taarifa nilionayo ni kwamba barua imefika kwa mtendaji mkuu, yani CEO, ambaye ameipokea, lakini amegoma kuweza kusaini nakala akidai walishamaliza na Sure Boy na amekubali kubaki huku akiongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sasa wacha nisome barua ambavyo imeandikwa ama barua ambayo imeandikwa na Abubakari Salum mwenyewe, amzungumzia Sure Boy. Ngoja niiweke vizuri hapa halafu twende sawa kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa. Wacha ni some. Salumu Abubakari Salum, Dar es Salaam, namba ya simu iko hapo, tarehe iliyoandikwa barua iko hapo, tarehe 12 ya mwezi wa 8, lakini pia inapitia kwa ofisa mtendaji mkuu Azam Football Club Dar es Salaam, afu akaandika yahusu ofa iliyoletwa na klabu ya Yanga. Naomba rejea kichwa cha habari hapo juu, kwani Kwani cha husika anasema kwamba natumaini umzima wa afya na mimi pia ni mzima wa afya. Nimepata taarifa juu ya klabu ya Yanga kuwasilisha ofa ya pili kwa uongozi wangu wa Azam kutaka kunisajili kwenye klabu yao kuanzia msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2021. Binafsi anayesema naomba viongozi wangu muipokee ofa hiyo, alafu muitafakari kwa makuu na kwa sababu barua kidogo maandishi haya yasomeki vizuri, naomba muipokee. Anasema kwamba mchukue uamuzi wa kuniruhusu niende nikatafute changamoto nyingine na za kimaisha baada ya kuweza kuitumikia Azam kwa karibu miaka 13. Naamini changamoto mpya hupendezesha maisha na maisha na pia kwa uhalisi, lakini pia kwa hivyo viongozi wangu nasema naomba mnipe ridhaa niende nikatafute changamoto nyingine. Mchango wangu Azam, anasema hivyo, mchango wangu Azam kwa muda wote, na vitu vingi ambavyo ameweza kuweza kuviandika. Kidogo barua shida anapata kuweza kuisoma kwa maana ya jinsi ambavyo inaonekana, kwa sababu zimepenyezwa hizi ama taarifa mpenyezo hizi ambazo zimeweza kuweza kupenyezwa, lakini hiyo ni barua ama ni kwamba taarifa iliyopo. Abubakari Salum Sure Boy amewaomba viongozi wake kuweza kuikubali ofa ya Yanga ambayo imetumwa kwa ajili ya kuweza kumsajili ama kuweza kumwomba yeye kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Na
Ndugu waandishi, ifuatayo ni taarifa kutoka Azam FC. Klabu ya Azam FC inathibitisha kwamba jioni ya leo imepokea barua. Barua ambayo inaonekana ina maelezo kwamba imeandikwa na Salum Abakari akiomba kuachiwa, kuruhusiwa kuondoka klabuni. Barua hii inasikitisha sana kwa sababu kwanza ina vitu viwili ambavyo vinatia maswali mengi sana. Swala la kwanza ni kwamba leo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020, lakini barua imeandikwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa hiyo imeandikwa siku moja kabla. Ni bahati mbaya sana kwamba labda tumewahi kuipata kabla ya tarehe ambayo ilipangwa kufikia, labda hivyo, lakini hilo sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni kwamba barua hii imeletwa na mtu wa Yanga yule yule ambaye alikuwa akileta barua zile zingine za kumuulizia Salum Bakari kutaka kumnunua kutoka Yanga. Alileta barua ya kwanza kabisa ya Yanga ambayo alionyesha nia.
Sure Boy amekuwa akiwindwa na Yanga toka dirisha lililopita la usajili. Alikuwa akitajwa kwamba atajiunga na Yanga, lakini baadaye zikaja taarifa kutokea Azam ambao walisema kwamba mchezaji wao haondoki, ataendelea kubakia ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea ama vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea kati yake yeye pamoja na Yanga, lakini Yanga ndio walikuwa wa kwanza kuandika barua kwenda Azam kuomba huduma ya mchezaji huyo ama kuweza kupata huduma ya mchezaji huyo, na wakawa wanasubiria sasa majibu kutoka kwa Azam, na baadaye ndio ikaja ile taarifa ya kwamba wanahitaji milioni 70 pamoja na taarifa iliyokuwa ikizungumzwa kwamba milioni 70 pamoja na Faisali Salum Feitoto. Sasa kwa Feitoto ngoma ngumu, kwa sababu tayari Feitoto ana mkataba wa kuweza kuitumikia Yanga, lakini Yanga anatajwa waliongeza dau kutoka milioni 20 kwenda milioni 35 mpaka hivi sasa wamefikia milioni 50. Hiyo ni dau ama ofa ambayo wamewapa Azam, lakini Azam wanasema kwamba wanahitaji milioni 70 ili kuweza kumwachia mkongwe huyo kuondoka ndani ya club hiyo na kuendelea kuelekea ndani ya Yanga ama kuelekea ndani ya mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Kwa hiyo wacha tuone itakavyokuwa, na mimi naendelea kuweza kufuatilia ama kuendelea kuweza kuangalia kwamba Ni majibu yapi ambayo Azam wanayatoa ama watayatoa kuhusiana na Abubakar Salum, kwa sababu yale ya mwanzo tulishayasikia ama kile ambacho walishakisema mwanzo kuhusiana na kwamba Sure Boy haondoki na nini, tulishaona ama kusikia pia. Labda kama hukuona hilo ama hukupata bahati ya kuweza kufahamu kuhusiana na hilo, Azam waliweka wazi kuhusiana na mchezaji huyo ama mchezaji wao Abubakari Salum Sure Boy kwamba bado ataendelea kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Azam ama ataendelea kuwa sehemu ya timu hiyo kwa sababu ya mkataba ambao bado anao ndani ya Azam ama bado yuko ndani ya Azam. Na Azam waliandikwa kwamba Sure Boy mzigoni, hauzwi ng'o, ogopa matapeli. Wameandika hivyo Azam kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kusema kwamba Abubakar Salum Sure Boy hauzwi ng'o, ogopa matapeli. Ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo dili inaonekana Azam wamelishikilia hivi. Kwa hiyo kama Azam wangeliruhusu, maana yake ni kwamba lingeenda kuweza kufanikiwa ama Yanga wangefanikiwa kuweza kuinasa saini ya Sure Boy, na atakuwa na kitu kwa sababu Yanga hawawezi kuweza kuandika tu ama hawawezi kuweza tu kuzungumza zungumza hivi hivi. Ni klabu kubwa pia. Big up sana kwa Raheli Bujuli, lakini pia big up sana kwa Kaponda Msita, lakini pia big up sana kwa Yahaya Before You, lakini pia big up sana kwa D Van Mkiga TZ, lakini pia big up sana kwa Habibu Salum, big up pia kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV. Uache maoni yako, ila nikuombe nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa ku subscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.